Akikosea mwambie kwa upole, sababu inawezekana tu ni ubinadamu, ni kujisahau tu. Sasa usione kama yeye kakosea sana eti wewe unafanya vizuri zaidi. Hapana. Mwambie kwa upole atarudi. Ameteleza atarudi. Kwa mimi naomba niwaambie ndugu zangu, nikiwa mbunge wenu ninahitaji kila mahali tufikishe huduma kabisa kabisa. Na naomba niwaambie hili, nikikaa muda wote na nawaza zaidi wananchi wabadilishe maisha yao, kwa sababu nimekuja kuwa mbunge, jimbo limechakaa. Naomba niwaambie yaani hao watumishi kuna mahali walifika wanatamani wahamie hata halmashauri nyingine. Huo ndio kweli. Wamechoka, wanahangaika na maisha yao, wanaona kama yako mkononi. Sasa huu muda tunawafanya hata watumishi waogope kuja kufanya kazi na sisi. Tukasema lugha mbaya. Watu tumekuja kugundua kumbe wananchi hawana shida, kumbe aina ya uongozi uliokuwepo. Ule ukija unachochea, na kwa sababu wanamwamini basi wanajikuta wanafuata yale mambo. Kumbe mengine ni mabaya. Ndio maana leo nimefurahi mnaongea nyinyi kwa wenyewe kwamba huku Sanya huku nani alikuwa anaona hii ikipatikana nyumba yenye maaluminium huku, nani alikuwa anajua? Mwenyekiti wa katibu anasema yani huku kweli huku tupate kama sekondari au chuo. Chuo kabisa. Piga makofi mengi. Kwa hata watoto wetu akili kama zilikuwa zimekaa vibaya, sasa zinakaa vizuri. Wanamsikiliza mwalimu wao vizuri sasa, wanaelewa vizuri kwa sababu mazingira ni mazuri. Kwa hili jambo kwani lina chama hili? Lina chama hili kweli? La maendeleo ya wewe mtoto wako si unampenda? Si unataka awe mazingira mazuri? Kawekewe mazingira mazuri. Hapa kuna chama. Sasa naomba niwaambie kuna watu wanachukia kwa nini shule inajenga. Wanakera sana. Kwa mimi naomba niwatie moyo. Safari ndio imeanza. Safari ndio shule ya Mandimu ilikuwa imechoka, ilikuwa hali mbaya. Vyoo mimi nimechangia pale kwa hela yangu nyingine ya mshahara 300,000 nilituma. Nini unakumbuka baadaye ndo nikaweka mfuko wa jimbo. Baadaye huku na huku ndo tukapeleka madarasa pale ya serikali. Naomba niwaambie serikali yetu inataka ione kweli wananchi wanahitaji hiyo huduma. Sababu unaweza kujenga hapa ghafla watoto hawaji. Naomba niwaombe sana. Kwa sababu kama chumba moja cha darasa ni shilingi milioni 20, cha maabara hakiwezi kuwa milioni 20. Ni milioni 30. Si extra mpaka milioni 50 chumba hichi. Sasa kina mambo mengi, mitaro ile, sijui kuna meza zake, kuna vifaa vyake ni tofauti na vifaa vyovyote. Kwa maabara ni kitu kingine kabisa. Sio kama darasa ambalo unaliona ile unanyanyua boma, unaingiza humo madawati, hapana. Hii inataka vitu vingi zaidi. Kwa hiyo hapo ukijitahidi ukaenda ukafika hata kwenye lenta, maana yake tija hata milioni 100 inamaliza. Inamaliza. Kwa sababu inamaliza vyumba vyote vitatu. Tumesuasua huko, tulikuwa tunakuta maboma kidogo, tunapeka milioni 30 tunamaliza chumba kimoja. Kwa sababu tayari wameshanyanyua. Hiyo milioni 30 kwa ajili ya sehemu ambayo tayari wameanza. Lakini milioni 50 ndio inatakiwa imalize chumba kimoja.